Ni mkuu wa shule Blue Sky Pre and Primary School. Leo tumekuwa na mahafali nzuri kabisa ambayo tulikuwa na wahitimu wa darasa la saba wapatao wahitimu 78. Ilikuwa ni inahusisha shule mbili, yani Blue Sky Pre and Primary School, lakini pia na Upendo Academy ambazo ni shule ambazo ziko chini ya umiliki mmoja. Shule hizi zinapatikana maeneo ya Nambala. Blue Sky ipo maeneo ya Nambala karibu na kona ya Mbuguni maarufu, lakini ipo katika kata ya Kikwe, na pia shule ya Upendo inapatikana katika maeneo ya Mji Mwema ambayo yapo kata ya Usa River. Shule hizi zimekuwa na mguso mkubwa, na kwa upande wa Blue Sky hii imekuwa ni mahafali yake ya 8 tangu kuanzishwa kwake. Kwa hivyo mnaweza mkaona ya kwamba pia ina kaumri kidogo, umri wa binadamu. Lakini tumeandaa watoto wazuri ambao tuna ujasiri nao na tuna uhakika ya kwamba wanaweza wakaenda wakakabiliana na changamoto za karne ya 21. Tumewaandaa, tumewapatia ujuzi, tumewajengea uwezo, tunawaamini wala hatuna wasiwasi nao kabisa. Tunao walimu mahiri wa kila somo, walimu mahiri wa kufundisha pia maadili, funzo mengine mengi ambayo ni ya msingi. Hapa Blue Sky watoto wanajifunza pia stadi mbalimbali hata za michezo pia wanakuwa vizuri. Tunakuwa na competition mashindano mbalimbali kati ya shule na shule, na watoto wetu wamekuwa wakifanya vizuri. Blue Sky na Upendo, ambayo Upendo imekuwa sehemu ya Blue Sky hivi karibuni kuanzia mwaka 2021 wakati iliponunuliwa na kuwa sehemu ya Blue Sky, nayo imekuwa na mabadiliko makubwa mno, hata kitaaluma, hata katika kuenroll watoto. Watu wengi wameifahamu na wameipenda kutokana na huduma zinazotolewa hapa. Kwa hivyo lakini pia zaidi ya hivyo ni kwamba Upendo Academy nayo imekuwa ikifanya vizuri mno kitaaluma tangu tu baada ya kuwa sehemu ya Blue Sky. Imefuata hatua za mama yake, watu wanajua, wanaoishi maeneo ya hapa pia usafiri unapatikana kwa maeneo ya hapa Arusha. Tuna coverage ya naweza nikasema pande zote nne za dunia kwa hapa tulipo, magari yetu yanafika maeneo ya Sanawari, magari yetu yanafika. Gari letu linaloenda hata mjini linafika mpaka maeneo ya mjini huko, maeneo ya Moshono, maeneo ya Kikatiti kuelekea Moshi. Hiyo ni coverage ambayo tumekuwa nayo. Kwa hivyo niseme kufika shuleni Blue Sky ni rahisi mno kwa sababu ya upana wake wa kijiografia. Shule ya Upendo ni shule ya kutwa pekee. Ya Blue Sky ni shule ya bweni na kutwa. Kwa hivyo tunapokea wanafunzi wa pande zote. Natambua pia ya kwamba sasa hivi dunia yetu ni dunia ya mawasiliano na dunia ya mtandao, dunia ya kushikamana, dunia imekuwa pamoja kwa sababu ya utandawazi huu. Kwa hivyo tuna engage teknolojia mpya zinazoingia katika kufundishia. Hivi karibuni tumeinstall TV screens ili tuhakikishe ya kwamba ziwe ni vifaa vya kuwasaidia walimu kuwafundisha wanafunzi, lakini pia viwe vifaa vya kuwasaidia wanafunzi kujifunzia. Tunazo kompyuta pia hapo shuleni. Wanafunzi wanajifunza masomo hayo si tu darasani, wanajifunza pia hata kwa vitendo pia. Kwa hivyo Blue Sky ni mahali sahihi pia kwa kumwandaa mtoto kwa ajili ya karne ya 21.
Naitwa Neema Marco Pallangyo. Mahafali ya leo nimejifunza kwamba mimi kama mtoto wa kike natakiwa tujisitiri na tuwe wasafi na tujiheshimu pia, tuheshimu na wakubwa zetu. Natarajia baadaye kuwa mwalimu ambaye nitafundisha vizuri sana kama nilivyofundishwa na walimu wangu katika hii shule ya Blue Sky, na nimejifunza mengi sana, nitaenda kufundisha na wengine. Nashukuru sana walimu wangu, wamenifundisha nidhamu, wamenifundisha vitu vingi sana ambavyo nilikuwa sijui. Na nashukuru sana hii shule ya Blue Sky, nimesoma vizuri na nitaenda kufanya vizuri tena nitakapoenda kuendelea na elimu yangu.
Kwa majina naitwa David Florence Masawe, mhitimu wa darasa la saba katika shule ya Blue Sky. Napenda kuambia kuwa mahafali haya yamefanyika vizuri na kuna vitu vingi vimefanyika, kuna nidhamu kwenye shule, kuna kila kitu. Matarajio yangu ni kufikia tu malengo yangu yale niliyojipangia. Nataka kuwa rubani tu, wasichoke kutulipia ada, tutasoma kwa bidii na tutafikia malengo yetu.